Mvua ambayo imenyesha kwa takribani saa 3 pekee ndio imesababisha athari kubwa na kusababisha wananchi nyumba zao kuzingirwa na maji. Hata hivyo, baadhi ya vitu vikiwa bado vimejaa na maji, lakini vinginevyo vimeendelea kuokolewa. Baada ya maji haya kuzingira makazi, wako wananchi ambao walishindwa kabisa kutoka na kulazimika sasa jeshi la zimamoto na uokoaji kuingilia kati na kuanza kuokoa wananchi.
Lakini kikubwa tulichokifanya na kutokana kuwahi ni kutoa kwanza watu waliokuwa wamezingirwa na maji. Tumefanikiwa kutoa watu 6 ambao walikuwa ndani ya nyumba wakiwa salama na wazima. Kwa kinachofuata kingine ni kwamba kwa kuwa mifereji imefunguka, maji yanapita, yaache yapite yaende, nafikiri kasi mnaiona ya maji. Kwa sisi tunajua kwamba tayari kwa kuwa binadamu wote wameshatolewa, zoezi limeenda vizuri. Hii ni mipango mkakati na tathmini, na unajua tathmini huwa inafanyika sio kwa mwaka mmoja. Mnakwenda miaka 5 mfululizo mpaka 10. Mkishaona tathmini hapa ni tatizo hilo, itabidi walazimishwe kuondoka kwa lazima.
Nini hasa sababu ya wananchi kuendelea kuishi katika eneo hili ili hali tayari serikali ilikwisha wataka waondoke?
Na kama awamu ya tatu kumwambia mwananchi aondoke kwa haraka haraka sio rahisi. Leo kama nilivyokuwa huyu hapa, ana hii nyumba moja tu, ana uwanja sehemu nyingine. Kama ana uwanja sehemu nyingine, unamwambiaje ahame, anaenda kukaa wapi?
Serikali endapo ikiamua kwamba ameni bila taratibu za kuwasaidia wananchi yao, ndipo wanaposhindwa kuhama, wahamie wapi? Na wakihamia maisha yao duni, na hapo walishakaa muda mrefu.
Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam News.